Ni hasi jamii kwa ujumla kwamba kila mmoja ana wajibu kuvaa uhusika wa kuhakikisha kila mtoto aliye naye kwamba aliyejaliwa kupata mtoto ahakikishe yule mtoto anapata malezi na makuzi yaliyo bora.
Naam.
Mara nyingi tumekuwa tunalalamika watoto wa kileo wamepotoka, hawana maadili. Wewe kama mzazi au kama kijana katika jamii, je, umejitahidi kuvaa uhusika wa kudumisha yale maadili mema? Tufundishe watoto wetu tabia iliyo njema tangu hata wakiwa hivi wadogo. Manyumbani tuwaonyeshe upendo, tuwashirikishe katika maamuzi, na pia tuwape nafasi pia nao kuchangia katika kutoa maoni yao. Naamini tukifanya hivi hatutakuwa na hawa watoto tunaowaita watoto wa mitaani, hawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, kwa sababu mimi nasema hivi, kundi la vijana nilio nao, nina kundi la vijana wasiopungua 15. Ni wachache kati ya watoto wengi tulionao mitaani, lakini wengi wao ukiwaangalia, ina maana kabisa wanakuambia kwetu nimetoka nyumbani, pengine kutokana na mifarakano ya baba na mama, au pengine kutokana na umaskini. Kwa hivyo ni asi jamii, kila mmoja awajibike kuhakikisha mtoto aliye katika familia yake anapata malezi bora, kuanzia chakula, afya njema na uangalizi wa karibu, ili tuone vile tunaweza tukaondoa hawa watoto kuwepo kuongezeka mitaani. Lakini pia kwa wale ambao tayari wapo mitaani, jamani, tukiwaona tusiwaone kama vile ni watu wahalifu, ni watu wa kawaida kama sisi. Mara nyingi wanakuja kwetu wakituomba chochote, sawa, tuwasaidie, lakini tuangalie namna gani tunaweza tukawatoa katika hiyo hali.
Hao watoto wana wazazi wao, ni kwa namna tu imetokea leo tunawakuta wanaishi mtaani, na ndio maana watu wanawaita kwamba watoto wa mtaani. Kwa hiyo kwamba ili jamii iweze kufahamu haya majina sio mazuri tunayowapa watoto, na ndio maana sehemu kama hii tunatoa elimu kwa jamii ambayo sasa hivi inatusikiliza. Hawa watoto kiukweli majina ya mtaani sio mazuri kwa kuwaita, hata wenyewe hawapendi. Kwa hiyo jamii yetu tunaomba kwamba tubadilike kuwaita majina kwamba machokoraa au watoto wa mtaani. Hawa watoto ni wana wazazi. Na ndugu mtangazaji, kiukweli tu hawa watoto wanaleleka na wanabadilika pamoja, wanaishi mtaani. Kwa hiyo hawa watoto sio wa mtaani tena. Hawa watoto ni watoto ambao wana wazazi wao. Tuwaite tu kama watoto wengine, na tusiweke dhamira kwamba watoto wa mtaani, watoto wa mtaani, hilo neno linawaumiza. Na ndio maana pia inawaendelea kuwasukuma wanafanya vitu vya ajabu kutokana na wao hawapewi ile hadhi ya ubinadamu. Ndio.
Na pengine hadi hivi sasa wewe kama afisa ustawi wa jamii, ni kipi ambacho unajivunia binafsi yako wewe na maofisa wengine walioko ndani ya jiji la Mbeya kwamba kwa sehemu tuna kitu cha kuonesha cha mfano kwamba Mbeya sisi kama maofisa ustawi wa jamii tumefanya au tumethubutu kwa ajili ya kuwatoa watoto hawa katika kutengwa kule na kuwajumuisha na watoto wengine katika jamii?
Ndio. Asante. Na kwa serikali kiujumla sifahamu, ila kwa sisi kutokana na asasi yetu kidogo naweza nikajivunia kwa hatua ambayo tumepiga. Kwa sehemu tumewabadilisha hao watoto. Na zamani kulikuwa kuna malalamiko mengi, unakuta watoto wanapita mtaani, watu wanapita mtaani wanakabwa, wanafanyaje, wakilalamika watoto wa mtaani. Lakini wale watoto, nikwambie tu ndugu mtangazaji na Watanzania wanaonisikiliza, shida kubwa ambayo unakuta hapo mtaani na malalamiko mengi kwa sababu ya ukosefu wa chakula.